Kalerwa Salasya amemkashifu vikali kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa pendekezo lake la hivi majuzi la kutaka hazina ya maendeleo ya eneo bunge la NG-CDF na mgao wa kukarabati barabara za mashinani kuwekwa chini ya usimamizi wa magavana. Akizungumza na wanaharakati katika eneo bunge lake, Salasya alilitaja pendekezo hilo kuwa kinyume na mfumo wa ugatuzi isiyozingatia hali halisi ya utendakazi wa serikali za kaunti. Mbunge Salasya anasema kuwa hazina ya NG-CDF imechangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya mashinani hasa katika sekta ya elimu na miundombinu, na akaonya kuwa kuiondoa mikononi mwa wabunge ni sawa na kuhujumu mafanikio hayo.
Anasema hii pesa yote, na akasema pia ya kwamba secondary schools pia ziende katika counties, ati ikuwe delegated and iende katika counties. Hii ni ya kushangaza sana, kwa sababu ukiangalia counties peke yake zimeshindwa hata kuaddress the ECD classrooms for the last 13 years since the inception of the county governments. The county governments are unable to manage the nursery schools. Ukiingia katika hizi mashule za primary schools, hawana shule class yoyote ambayo imejengwa na pesa ya county government. The healthcare system has failed. There are no drugs in the hospital. The hospitals are not being constructed and everything has stalled. And you are not even asking them. Yet the healthcare system has been devolved. Wewe mwenyewe umesema ya kwamba uko katika broad government, broad-based government. You have failed to address mambo na SHA by using your parliamentary operators to address issues in the parliament. Yet you want to talk about CDF. You go bring the bill in the house. I will make sure that we are going to flop it. Him being closer to William Ruto, that he wants to use his ways to bring confusion in this country, in the running of the systems of this country, is going to backfire.
Zaidi ya wanafunzi elfu